There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Officer Jared. The one and only, the superpower that we have around. But now, mimi nimechekezwa. Unajua nimeangalia hiyo video ya huyo demu wa Officer Jared. Kwanza kuna mambo kadhaa ambayo nimerealize. Hii sanitization ya boxer hii ilikuwa ni mpango wa Jared na Senior Dave. Hiyo mtu asikudanganye. Kwa sababu unajua Waswahili wanasema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o anastuka. Yaani akiona kamba chini hivi anastuka, anadhani hii inaweza ikawa nyoka. Kumbe kiukweli ni nyoka. Maana Officer Jared, kama mnakumbuka, the first relationship ambaye alikuwa nayo, how it ended, iliisha tu hivyo hivyo. So Officer Jared alipopata huyu sasa kipenzi, yani hayo maneno kwanza amemdescribe with so sweet words, so romantic words. Hey, hey, hey. Alafu upate mwenye anasifiwa hivyo ashauza bunduki in 2 months, ashavaa boxer. Sijui boxer alikuwa anaipeleka kwa uganga ama alikuwa ameivaa ili Jared asije akaenda kwa mwanamke mwingine. I don't know. Huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Hata kama hatujajua, but mimi nimeona already huo ni uchawi. My good people, mimi ile kitu ambacho nimeona hapa, kwa sababu Jared alikuwa saa umwe na nyoka mara ya kwanza, this time round aliona hapana, sitangojea mambo yaende too far. Akapiga simu kwa Senior Dave pole pole, njoo tufanye ile kitu. Sasa mwanamke is very innocent, lakini Officer Jared yeye anajua kile kitu chenye kinaendelea. That is good by the way. It's good kumwangalia kwanza ili ujue is she the right person. Manake you remember there is a time hata Diamond alikuwa imba akasema mademu ni wengi lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndio paraha, which is a reality. Wanawake ni wengi, mademu ni wengi, lakini kumpata yule mwenye mapenzi ya kweli, haki kwa ukweli, it's ni kazi ngumu. Hiyo tusidanganyane. Ladies you are in the house, mnaweza mkaconfirm that. Mademu ni wengi ndio, na sijasema mademu si wazuri. There are many ladies who are very smart, very good, so romantic, ambaye hata ukikaa na yeye you feel like umefika. Lakini there are haters, hata ladies ambayo hata ukimpepa, hata ukimfanyia vile utamfanyia, hata ukimwambia maneno matamu vile utamwambia, kama yeye ni kiruka njia, bado atabaki kuwa kiruka njia hivyo hivyo. Maanake kwanza mimi kuna mambo kadha ambayo yamenistua kwa huyu mwanamke ambaye Officer Jared amepata. Kwanza ile nguo yenye amevaa, hiyo nguo yani hata sielewi, na anajua kabisa they are going to church, lakini hiyo nguo anyway, maybe there are some churches zinaendanga na nguo kama hiyo, but I don't know. Maana nguo imekuja iko huko kwa mapacha kidogo kidogo, hiyo nguo ikipiwa na kaupepo hivi piu, tutaona boxer. Kaupepo kakigusa kidogo, tunaona boxer officially, hata before tuingie part 2. So it's okay kumpata huyo venye Officer Jared asapata, lakini ni vizuri kuwa makini ili uweze kujua kweli ni yeye. Manake kila mtu ako na destiny in this world. Mungu amesaa set na akasema huyu ni wa fulani. Sometimes unaweza ukaenda ukaanguka into wrong hands. Hata wewe ukiwa hapo you may feel that no, I'm not at the right hands. Lakini ukifika kwa yule mwanamke wako, yani the beautiful of your heart, yani you will feel nimefika.
Mtu ambaye hata akikuzungumzia tu maneno ya mdomo peke yake unasikia, "Ah, nimefika." Mimi nimeshangaa huyu mwanamke, yani venye amesifiwa hivyo, hayo maneno yote, so beautiful words, so romantic words, again umepata yeye kuna njama fulani ameificha. Surely, mimi I really wonder with some people. Mimi nashangaa sana watu wengine huwa akili zao zinafikiria vipi ama zinawapa aje. Mtu amependwa na kweli, hata ukiangalia unaona that man anakupenda kweli na amejitolea kwako na amekuambia ukweli kuhusu yeye. Hata mmepita barabarani kayoga yako kasapita, alafu bado wewe back in your mind you are planning hell towards that person. You need to think well, manake unaweza ukadhani unafanya hivyo na baadaye ukaona kama utapata mwingine na maisha yaendelee, lakini ikawa you have lost your precious chance, na kutoka hapo uanze kuona mapenzi kwa view sasa, uanze kuona mapenzi kwa view sasa, uanze tu kuruka kiruka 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 barabarani tu, huko hapa, huko kule, huko kule, huko hapa, huko, kwa sababu you wasted your very precious chance. By the way, if people know the power of love, haya mambo ambayo tunaona hapa yakiendelea in the communities hayangeendelea. Yaani ukipata yule mwenye anakupenda, jitolee kwake, mpende na roho yako yote, mwambie very sweet words, sing for her, sing for him, na mapenzi iendelee. But anyway, shetani yuko. There are people who don't believe in love. There are people ambao wakisaona hivi kama huyo mwanamke, mimi nilimwangalia vizuri na kuna mambo fulani fulani ambayo sijaona kama yanaenda vizuri. Maana kuna hiyo notion yenye inakuanga watu wanasema, ah, askari hawezi kuwa na huyo bibi mmoja, lazima atakuwa na wengi. By the way, mimi huwa napenda kuambia watu, ukishapata mtu wako na unaamini kweli yeye anakupenda na unampenda, unajua wewe ndio, nyinyi ndio mnaweza mkafanya hiyo mapenzi ikaendelea ama ikakufa. Kwa nini nasema hivyo? Because mapenzi ni kama mti, ni kama mbegu ambayo imechukuliwa ikapandwa kwa ardhi. Ile mbegu ili iweze kumea, iweze kugerminate na baadaye iweze kuzaa matunda, lazima muwe mmefanya mambo kadha on it. Uinyunyuzie maji, ifike wakati uweke mbolea, ikifika wakati you can do pruning na mambo mengi. Ndio sasa hiyo plant ikakuja kuonekana iko very smart. That is how love is. Hata mkikutana, mnaweza mkakutana at first love is so good, mnafurahikiana, mko sawa, but if you will not continue to water hiyo love, hamtaendelea kuistiri na maneno mazuri, maneno matamu na kuendelea kuijenga, there will come a time ita collapse. Na kama kwa akili zako mmoja wenu, hawa watu ambao wamependana, mmoja wenu anafikiria kuwa huyu mtu, huyu mwenzangu, huyu mpenzi wangu huenda ananisaliti, maybe because of those notions ambazo zinakuwa, mtu anaweza akasema, ah, eti askari hawezi akawa na mwanamke mmoja. Oh, askari ni wabaya sijui nini, askari nini. Hiyo kitu kikikuingia ndani yako, the moment unaendelea kuogopa, huyu anaweza kuwa ananicheat, huyu anaweza kuwa ananicheat, yani you kill that love ambayo iko ndani yako towards that person. Ukishaua that love, as time goes by, unapata that feelings zimeanza kupungua. Zikianza kupungua, that cheating ambayo ulikuwa una think about must itakuja. I'm telling you. Hata ukisoma kitabu cha Job kuna mahali inasema what I feared happened to me, yaani kile kitu ambacho nilikuwa naogopa kilinifanyikia. So mimi huwa napenda kuambia watu, in love don't just feel like your partner is cheating on you na hujampata, you have no evidence, yani you just feel.
Kwa sababu maybe watu wanasema wanaume wote huwa wanacheat, lazima wote wanacheat. Sasa wewe kwa sababu ushaweka ndani ya akili yako hivyo that all men cheat, hata huyo mwenye uko naye huwezi ukamuona kama mtu mwenye acheat. So it will come a time utakuwa unapita umuone maybe amesalimia colleague, kwa akili zako unafikiria, oh, this is the one anacheat na yeye, na kuanzia hapo that is how that family is going to break down na inaisha. Anyway, that is all about love. Mimi ukiniambia nizungumze mambo ya love, I can talk the whole day. But anyway, sasa tulikuwa tunaangalia mambo ya Officer Jared. Huyo mwanamke nimemwona so beautiful by the way, hata akionekana si mbaya, ni mzuri tu. Lakini ujue uzuri wa mtu hauko katika sura. That is what I always tell people. Usiangalie mwanamke hivi ukaona ni beautiful, ni mzuri, alafu ukameza mate ukasema ushafika. Chunguza kwanza ndani. Anaweza kuwa nje ni mzuri, nje amekaa smart, lakini ndani ameoza. Kwisha kila kitu. But anyway, let's pray for the best. Let's wait and see. Manake tusaona red flag kwa huyu mwanamke. But tuachie Mungu. Yote tutayaona hapa hapa. Manake Senior Dave naye ni nani? Kwa kupita pita hivi. Hey, huwezi cheza na yeye. Because mimi nilikuwa nimeona it was a deal ambayo Officer Charles, Officer Jared walipanga na Senior Dave. Njoo, nimepata kamutu. Pita hapo, sanitize yeye ili nijue kweli kama amenipenda ama ni vipi. Anyway, God bless you people, na pia tuendelee kuombea hawa maofisa wetu. Hawa maofisa wetu. Because they are passing through a lot. God bless you and let's meet on the next video.